Na wale wanaosema kwamba Mungu ataonekana siku ya Kiyama, ima ataonekana peponi au ataonekana kwenye uwanja wa mahshar au ataonekana motoni, vigezo vyao ni hadithi za Israiliyati, ni hadithi za Mayahudi na Manaswara, akina Ka'bul Ahbar, akina Abdullah bin Salam, akina Wahab bin Munabbih, walioingia kwenye Uislamu na wakapewa nafasi kwa malengo ya kuharibu Uislamu. Kwa hiyo wakatia riwaya za tajsim ya kumfanya Mungu ni kama ni Mungu ana mwili. Ndio ikapatikana riwaya maarufu inayosomeshwa huku kwetu na kwenye madarasa zetu, inayopokewa ni Abu Huraira Ad-Dusi, innakum satarawna rabbakum yawma alqiyamati kama tarawna alqamara lailata albadri la tudahuna fi, nyinyi mtamuona Mungu siku ya Kiyama kama vile mnavyoangalia mwezi Lailatul Badri, mwezi 13 14, vipi unavyong'aa. Mungu mtamuona hivyo kwa macho haya mawili, la tudahuna fi. Sasa hizi ni riwaya zilizowekwa ni Mayahudi na Manaswara. Mungu wetu haonekani, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Macho hayawezi kumuona hata siku moja, yeye ndiyo anayeweza kuyaona macho. Haonekani kwa macho mawili haya ya kawaida, si leo hapa duniani wala si kesho siku ya Kiyama. Wakatuwekea riwaya, Mungu anasema lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale waliotenda mema watalipwa mema na ziada. Ziada ni nini? Ni Mungu atakuja siku ya Kiyama, watu wakiingia peponi, Mungu atasema, je, si nimewapeni kitu kadhaa? Watasema ya Rabbi, umetupa. Mungu atasema aazidukum, je, mnataka ziada? Watasema ya Rabbi, hayo uliyotupa yote ziada gani? Fatuzadu lhujubu bainahum wa baina Allah fayarawna Allaha rabbal alamin. Hapo litaondolewa pazia kati ya watu na Mungu, watamuona Mungu live. Hii ni itikadi ya Mayahudi, hii ni itikadi ya Wakristo, sio itikadi ya Waislamu. Lakini hizi ni hadithi zilizoingia na zilizoingizwa kwenye vitabu vya Waislamu. Kwa hivyo akida iliyoko salama ni akida ya Ali ibn Abi Talib anayoeleza ya kwamba Mungu tuko naye aina ma kuntum, popote mlipo, na kwamba Mungu anayesema wa man qala alama faqad akhla minhu, anayesema kwamba Mungu yuko mbinguni ala al-arshi stawa, amekaa huko juu, faqad akhla minhu, amemfanya hapa duniani hayupo. Wa man qala fima faqad dhammana, anayesema Mungu yuko kwenye chumba hapa hayupo, umemfanya Mungu kazi yake yuko huko tu, hapa hayupo. Kwa hiyo yuko na nyinyi.